Wa madhahabu. Si tunachimba kila kitu rafiki yangu, leo tumechimba dhahabu. Leo tumechimba dhahabu. Tunasubiri twende mbugani huko.
Mnasubiria kuchimba
Mbugani tunataka twende mbugani sasa. Tukamtafute yule mbugani kule. Kuna mtu mzee mzee kazeeka kule anasumbua sumbua. Tunamtaka huyo.
Ila wa moto bado kaamua.
Ya, nani wa moto? Wewe usidanganye, mimi ngoja nisiongee mpira. Ukweli ni kwamba Simba wana kocha mzuri. Hiyo ipo wazi. Wanaye kocha mzuri mtani na ila kwa wachezaji, ana wachezaji wa kawaida, hawana daraja la kucheza Simba.
Wachezaji kaka Mpanzu.
Mimi nakwambiaje, hawana. Sasa Mpanzu unatumia mavi ya kale rafiki yangu hayo.
Mpanzu anafanyaje?
Mavi ya kale hayo. Yaani kwamba hayatoi harufu tu lakini mavi.
Lelelelele.
Sijui umenielewa? Yaani ndio kinachowakuta Simba sasa hivi.
Kibu kashai kukuganda wewe.
Sasa rafiki yangu mimi unanitajia wachezaji, unanitajia Kibu. Mimi na Clement Mzize, Didier Drogba. Mimi na Lamine Yamal hapo, Clement Mzize.
Hizo ni nani?
PSG wanamtaka Lamine Yamal. Sasa wewe leo hii nikuwekea hapo Rodrigo, nikuwekea na Mzize. Wewe unasema unaenda wapi? Perez anapiga simu kila siku kwa engineer, anataka Mzize.
Perezi huyu.
Perez Madrid anapiga simu kila siku kwa engineer.
Ah, kaka unatutanga bwana.
Sasa Rodrigo na Mzize unachagua nani? Rodrigo na Mzize unachagua nani?
Mimi nakuachia wewe.
Angalia mashabiki wa Yanga. Yaani mashabiki wa Yanga tunatamba, mic zinatuzungusha namna hii. Yaani tumekuwa mastadi mashabiki. Hii timu jamani, hii ndo hela. Hapa ndo kuna hela. Young African ni brand kubwa. Yaani ukiwa Yanga tu tayari pesa, bidhaa adimu. Sasa hebu angalia shabiki na mic sita.
Unatamba wewe tu.
Shabiki na mic sita mjini hapa Baraka Yanga na mic sita mjini. Sasa nenda katafute mashabiki wa Makolo. Waangalie kila siku wanashikana uchawi tu.
Kuondoka kwa kocha kwako ni furaha au kilio?
Kuondoka kwa kocha. Sasa kocha kaondoka, mimi tayari nishamkanda mtu hapa goli sita. Sasa mimi niwe na machungu ya nini? Oya, Yanga hatucheki na yoyote. Yanga tunatumia sawa, tukichoka na wewe tunakuachia njia, nenda. Sio, umeelewa? Yaani tunakutumia, tukichoka na wewe tunakuachia njia, nenda baba, katafute maisha mbele. Uzuri wanakuja na CV ndogo, tunawapa CV, mwisho wa siku wanaenda kujihangaikia mbele ya safari.
Man of the match nani game leo?
Man of the match. Ah, mimi kwa kweli ukiniambia man of the match mimi naona watu ase unanichanganya kila mtu, mimi naona anacheza vizuri Young Africans.
Nipe mmoja tu. Mpendelee. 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 Mpendelee.
Mimi nampa Khalid Aucho japo kwa katoka.
Kwa nini? Kwa nini?
Fundi wewe unamuona yule Khalid Aucho, yule ndo mwenye Yanga brother. Eh, yule ndo mwenye Yanga.
Ni nani ambaye unadhani kocha anaanzia waga anaanza benchi na hapaswi kuanza benchi? Mchezaji gani?
Ah, kwa kikosi cha Yanga rafiki yangu, hata umlete Guardiola hapo lazima achanganyikiwe. Hata umlete Guardiola lazima achanganyikiwe brother. Guardiola yule mlete atachanganyikiwa kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga kikubwa sana, kina majina, kina wachezaji wenye quality, yani lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo si walaumu wa makocha wetu sometime moja. Wanachanganyikiwa kweli.
Kwa ambaye hapaswi kuanza benchi ni nani ambaye lakini sasa hivi anaanza benchi? Wewe unatamani awe anaanza 90.
Ah, si bwana.
Nani?
Pale ambaye mimi natamani aanze kwa sababu naona wanaanza au naona wako vizuri.
Unadhani ni sawa?
Anaoingia pia naona wako vizuri. Kwa sababu timu ina wachezaji 11, hawezi wakaanza wote uwanjani, lazima tutafanya selection, wataingia hawa, watapishana. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi naona all is well mwana.
Unadhani kiatu kinaenda kwa nani? Kiatu.
Kiatu cha mfungaji bora.
Eh.
Sasa kinajulikana Didier Drogba wa Afrika, Lamine Yamal, Mzize.
Achukua. Amebakiza magoli mangapi so?
Kwa nani?
Amebakiza magoli mangapi so?
Magoli ya penalti ya nini yale? Angalia goli anazopiga Mzize, ana goli la penalti yule. Si umeelewa? Yaani ligi ikiisha leo yeye ndio kiatu kachukua. Sasa magoli ya penalti anakutengea namna hii, afu nakwambia funga. Wewe ushakuona magoli ya hivi?
Kwa haraka haraka.
Kimwangalia Clement Mzize migoli fulani tu ya ajabu ajabu, yani migoli fulani wanapigaga kina Karim Benzema huko miaka hiyo, kina Samuel Eto'o, kina Didier Drogba ndo wanafunga Mzize.
Mpira wa Ken Gold leo unaongelea. Ken Gold kama Ken Gold.
Wamejitahidi, wana mpira mzuri kusema kweli, wamekutana na timu ambayo ina quality kubwa zaidi yao, ila kwa mpira wana mpira mzuri kwa sababu timu unaiona structure yake, the way wanavyofanya movement, the way wanavyo attack, wanavyo defense, wanajitahidi, ila ni kwamba wamekutana na timu ambayo imezidi quality.
Kwa haraka haraka unadhani labda pressure ya mashabiki na nini imewanyima hata Ken Gold kupata goli moja?
Hapana, ukicheza na Yanga lazima utegemee kupata pressure ya mashabiki. Kwa kama professional huwezi kwa hiyo ni kitu chako cha kujitetea. Si umeelewa? Yeah.
Kitu gani ambacho unadhani mashabiki wengi hawakifahamu, mashabiki wapinzani wa Yanga hawakifahamu, leo unatamani kuwafahamisha?
Yaani kitu ambacho wakifahamu kwa washabiki wa Young Africans, mimi napenda niwafahamishe kitu kimoja. Yanga huaga hakuna mkubwa zaidi ya logo ya Young Africans. Yoyote yule anaweza kuondoka kasoro shabiki tu. Kwa kuanzia leo ukae akilini kwako, hata ukisikia sijui nani anaondoka, wewe sema family lie. Uzuri tuna uongozi mzuri ambao unajua kufanya replacement. Bas. Shabiki wa Yanga inabidi uweke akilini kwako iko. Yanga imekuwa kubwa, inafuatiliwa, lazima tutauza, lazima tutanunua. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia, unaweza kumpoteza yoyote, na uzuri tuna viongozi wa kutuletea yoyote yule. Jiandae kisaikolojia tu. Hauwezi kung'ang'ania kukaa na mchezaji muda wote miaka yote, hapana, sio mama yetu mzazi yule.
Mashabiki wa Yanga sasa hivi ni mastaa.
Master, Sio na makamera anatufuata rafiki yangu.
Hebu jitambulishe haraka haraka kwamba
Mimi naitwa Baraka Yanga mzee, niko makumbusho pale, mzee wa interview yapo kibao, yani hapa yenyewe nasubiriwa.
Mashabiki wa Yanga Sasa hivi ni mastaa.
Asante sana. Mastaa, mashabiki wa Mike zinatuzunguka, zinatupenda.
Mike zinawazunguka. Asante.
Asante sana.
Shukrani sana.